Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mtazamaji wa Zainab Online TV, kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili twende sambamba zaidi na kukuletea kila habari ambayo inakuwa inatufikia hapa na kuweza kukusogezea kiundani zaidi. Ikiwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka 2022, ambayo ni sawa kabisa na tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 1443 Hijiria kwa kalenda ya Kiislamu, kwa yule ambaye ulikuwa ufahamu katika hilo. Na siku ya leo ni siku ya hijabu duniani. Yani leo ni siku ya hijabu duniani. Kwa wewe mtazamaji wa Zainab Online TV, kama bado ulikuwa hujajua hilo, basi leo ni siku ya hijabu duniani na wanawake wengi wanaadhimisha siku hii kwa kuvaa hijabu vizuri na kwa kuvaa stara vizuri. Sio siku hii ya leo tu, basi unatakiwa uvae stara wakati wote kama mwanamke kwa ajili ya kujistiri, hususan wewe mwanamke wa Kiislamu, na ili uweze kuendelea kuvutia katika jamii na kuonekana kama mfano katika jamii. Sasa nimeweza kupiga story na mmoja kati ya mwanamke ambaye ni mwanamke wa Kiislamu, na atatuambia yeye anaifahamu vipi hijabu hii, anaifahamu vipi siku hii ya Hijabu Day, lakini pia atatuambia faida za kuvaa hijabu kwa mwanamke wa dini ya Kiislamu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Zuena Sudi. Siku ya leo napenda kukumbushana na wanawake wenzangu umuhimu wa vazi la hijabu. Hali yako tukiwa tunajua kabisa kwamba leo ni Hijab Day, ni siku ya Hijab Day, ni maadhimisho ya Hijab Day. Kwa hiyo leo tutakwenda kuzungumzia umuhimu ambao unapatikana kupitia vazi la hijabu. Kwanza kabisa nitataja chache tu baadhi ya hizo faida ama umuhimu wa wewe kuvaa hijabu. Kwanza kabisa inakuweka mbali na matamanio na kufanya mambo mabaya, inakukaribisha karibu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu unapovaa hijabu ninakutaka wewe ufuate matendo yote yaliyo mema na kuacha yote yaliyo mabaya, kwa sababu nguo yenyewe inakukataza wewe usifanye mabaya, hivyo inakufanya wewe kujiepusha na mambo mabaya. Lakini pia inakuweka mbali na matamanio ya kuwafanya wanaume waweze kukutamani wewe, kutokana na kuwa kwamba unakuwa umejistiri na umejihifadhi vizuri, hivyo inakukinga mbali na usumbufu kutoka kwa wanaume, ambao usumbufu huo unakuwa si wa lazima. Lakini pia hijabu inakufanya wewe ichukue muda wako ambao ni mdogo sana katika kujiandaa. Unapokuwa unavaa vazi lako la hijabu linakufanya utumie muda mdogo katika maandalizi, hivyo hijabu ni muhimu katika kuokoa muda wako, na siku zote tunakuambia uchukue muda kabla muda haujakuchukua wewe. Lakini pia hijabu inakufanya ufiche uzuri wako wa asili, yani unakuwa umefunika maumbile yako yale ya asili, basi unakuwa na muonekano ambao ni wa kawaida, ambao vitu vyako vya ndani mtu inakuwa ni vya kwako peke yako. Na kama tunavyojua wanawake tunaambiwa mali zako za ndani muoneshe aliye halali wako, ambapo na maana ya kwamba kwa mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa amuoneshe mume wake tu peke yake na si watu wengine. Kwa unapovaa hijabu unakuwa umejistiri na umefunika uzuri wako wa ndani. Kwa wanawake ambao mnavaa hijabu kama fashion, niwaambie mnakosea, kwa sababu hijabu sio fashion, ila hijabu ni stara, na hijabu ni vazi ambalo linamfanya kila mtu kuwa na muonekano mzuri. Hijabu sio fashion, usichukulie kama fashion, kwa sababu watu wengine hijabu ni vazi ambalo linatambulisha dini yao, lakini pia ni vazi ambalo ni la stara kwa kila mwanamke. Kwa hiyo unapolivaa kama fashion unatoka kwenye maana halisi ya hijabu. Na hijabu ambazo ni fashion unakuta ni zile ambazo wengine wanazibana, unakuta hijabu ni pana lakini inabanwa, hizo ndio tunasema hijabu za fashion. Au zingine unakuta zina mapambo mengi. Hijabu kisheria haina mapambo ya aina yoyote. Kwanza kabisa wanaharibu vazi la hijabu, wanatuharibia vazi la hijabu, maana halisi ya vazi la hijabu. Hivyo basi ni washauri kwa wale ambao mnavaa kwa ajili ya faida zenu binafsi, muache, kwa sababu mnasababisha watu tunapitia changamoto mbalimbali, ama wanaovaa hijabu wanapitia changamoto mbalimbali, hususan wavaa nikabu. Watu mmekuwa mkitumia nikabu, wengine katika wizi, wengine kuingilia sehemu za starehe, wengine kuingilia kwenye mahoteli, wengine kufanyia vitu ambavyo ni vya tofauti. Basi mnakuwa mnawapa mtihani kwa wale ambao wanavaa hijabu kwa ajili ya kujistiri na wanavaa hijabu kama vazi ambalo limeamrishwa kwa mwanamke kuweza kulivaa. Wanawake tujistiri, tujihifadhi, tujiheshimu, kwa sababu unapovaa hijabu unakuwa umejistiri, umejiheshimu, lakini pia unakuwa uko ndani ya stara yako.
Kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe ili tuende sambamba zaidi. Na hii hapa ni Zainab Online TV, ulikuwa nami Hudi Hudi wa Zainab Online TV.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab.
Online TV.